Kamati ya Bunge ya Kudumu ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC imefanya ziara ya kutembelea Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo na kuitaka serikali kuhakikisha soko la MABIBO linarejeshwa kwenye usimamizi wa halmashauri ili lipate usimamizi madhubuti. Akizungumza leo wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi wa halmashauri hiyo kuhusu soko la MABIBO, mwenyekiti wa kamati hiyo ya LAC Halima Mdee amesema soko la MABIBO linahudumia Watanzania ambao ni wafanyabiashara na walaji, hivyo ni muhimu likasimamiwa kwa kufuata taratibu za kiafya na serikali ipate mapato.
Hapa ni kwa faida za pande zote mbili. Soko la MABIBO linahudumia Watanzania, lakini soko la MABIBO linalohudumia Watanzania, kila mmoja anaenda kununua bidhaa pale, anajua hali ya soko ikoje. Kwa lazima iwe interest ya serikali kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma kwenye mazingira yenye staha, yenye mazingira yenye afya, ambayo anasema mkurugenzi hapa kwamba mvua ikinyesha, mafuriko yakitokea, kuna watu pale kila siku wanakusanya mapato, lakini hali ikiwa mbaya, wale watu wanaokusanya yale mapato huoni. Kwa sasa lazima kila jambo liende kwa utaratibu unaoeleweka. Kwa responsibility yenu kama serikali ni kufanikisha sarenda ya hati. Lakini sasa baada ya hapo michakato ya miliki ikiweza kukamilika, ndio taratibu sasa za ujenzi wa soko lenye hadhi kwa utaratibu unaoeleweka. Serikali ipate mapato, lakini kubwa zaidi Watanzania wahudumiwe na wapate huduma kwenye soko ambalo lina staha, lakini vile vile kwa kiafya na kimazingira ni bora. Kwa hiyo mheshimiwa, kikubwa tunachokitaka kwenu ni hilo.
Aidha, Mdee amesema ndani ya muda wa mwezi mmoja kamati itakutana na Wizara ya TAMISEMI kufuatilia na kuhakikisha serikali ya China ambao ni sehemu ya umiliki wa eneo na Tanzania wanakubaliana ili sehemu ya soko hilo imilikiwe na halmashauri kwa kupata hati na soko lijengwe kwa viwango na kunufaisha taifa.
Kwa kikubwa ni kwamba hii taarifa na yenyewe ikafanyiwe kazi kwa mapana yake. Sehemu ambayo manispaa mlikuwa mnakosea na wale viongozi wa soko ndio viongozi waliokuwepo sasa wanaona kuna changamoto, mkarekebishe. Pale ambapo viongozi wa soko wana changamoto zao, japokuwa nyewe wote wawili pale hamna uhalali, na wao vile vile changamoto zao zikafanyaje, zikarekebishwa. Upande wa serikali na wenyewe wakarekebisha. Mimi naamini ni jambo dogo sana. Yaani hivi ni vitu vidogo sana ambavyo kiukweli kama ambavyo wanasema wajumbe, haikutakiwa kamati ya LAC tuje tukutane nayo.
Awali akitoa taarifa kuhusu soko la MABIBO, mkurugenzi wa halmashauri ya Ubungo Beatrice Dominic amesema eneo la soko hilo ni sehemu ya kiwanda cha Urafiki licha ya kuwa hapo awali baada ya kuanzishwa na wananchi lilisimamiwa na halmashauri hadi mwaka 2020 ambapo rais wa awamu ya tano Dr. John Magufuli alipoamua kulirejesha kwa wananchi na manispaa iliacha kulisimamia.
Sasa kwenye ukurasa wa 4, faida iliyopatikana, kazi tuliokuwa tunafanya kwa mwezi tulikuwa tunakusanya mpaka milioni 100. Mheshimiwa Mwenyekiti, siwezi kusema kwamba tulibana mianya yote kwa sababu lile ni soko ambalo liko wazi, eneo halikuwa kwetu, na kwa hiyo tusingekuwa na power hata ya kuendelea kufensi kila mahali. Tulijitahidi, lakini ilikuwa kuanzia hiyo bilioni 1 kwa mwaka mpaka bilioni 1.2, milioni 900 mpaka bilioni 1.2 yalikuwa ni mapato yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia pia matumizi kuhakikisha kwamba lile soko linakuwa kwenye hali ambayo wafanyabiashara wangeweza, japo ni soko lililokuwa na makelele mengi kutokana na nature yake. Na katika kipindi hicho tulichoendesha soko tulitumia gharama ya bilioni 1.7 kwa maana ya miaka mitatu tuliyoendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, faida iliyokuwa inapatikana kwenye soko hilo kwa maana ya mapato mengi tulikuwa tunaelekeza kwenye miradi, na kama unavyofahamu halmashauri hii ilikuwa pembezoni, ni halmashauri iliyotokana na manispaa ya Kinondoni, Na maeneo mengi yalikuwa hayajaendelezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya ujenzi wa miradi ya maendeleo hasa madarasa na zahanati. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kilichotokea wakati tunaendelea kuendesha soko katika kampeni za mwaka 2020, aliyekuwa mgombea urais wakati huo Hayati Magufuli aliagiza kwamba soko lirudi kwa wananchi.
Baadhi ya wabunge ambao ni wajumbe wa kamati hiyo ya LAC wameshauri na kusisitiza soko hilo kurejeshwa mikononi mwa halmashauri ya Ubungo ili kulinda afya za Watanzania wanaotumia soko hilo ikiwemo wafanyabiashara na walaji.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.